Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya hala wallah ya marhaba. Karibuni kwenye Simba Show. Ikiwa leo tupo nyumbani kwa Ustadha Aisha ambaye yeye ndo kwa mara ya kwanza naweza kusema tangu program ianze ustadha sijawahi kuhoji ustadha yeyote. Ndo mara ya kwanza. Hata nafikiria watazamaji wanashindwa leo ni gani?
Mashallah.
Lakini mashallah kwa kuwa tuko na hiyo opportunity na ni jambo nzuri ambalo linataka kuzungumziwa, basi buckle up na ukae na sisi kidogo kwa muda kidogo tuweze kukueleza yepi ambayo yapo pale mtaani na ustadha wetu ametuandalia nini, na zaidi katika show yetu ametuletea nini. Karibu ustadha.
Shukran, barakallahu fik.
Mashallah, nafurahi kuwa hapa kwanza nyumbani kwako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Mashallah, zaidi mashallah, shukran.
Yeah, karibu nyumbani sana. Yeah.
Zaidi tutafikiri tumezungumza tu juu juu, hatujawahi kukaa kuzungumza.
Yes. Yes.
Mashallah ustadha, tukiingia zaidi ili mtazamaji wangu akufahamu kama ninavyokufahamu, tupate kujua Ustadha Aisha ni nani.
Okay. Well, Ustadha Aisha, first I'm Ustadha Aisha Muhammad Abdulkhair. I'm a mother of four. I'm a da'iyah, a teacher in Islamic studies and Arabic. Nimeingia dawa from, I think sahii niko miaka 10, 15 katika dawa.
Naam.
Na what else can I say? Nime concentrate sana na upande ya South B. Nime concentrate huku kwetu South B area pamoja na Mukuru area ambayo imeshikana na South B.
Sahihi.
Naam, nafundisha kina mama na watoto.
Sahihi. Naam, na kuna organization ambayo nafikiri you are the one running it ya Darul Kheir. Sio kama unaweza kutufahamisha ni Darul Kheir malengo yake ni?
Nilipoanza kazi ya charity, nilifungua organization moja ilikuwa inaitwa Soma Mama.
Sahihi.
Na Soma Mama among its program ilikuwa Daru, it was to support a small program we had started, ilikuwa inaitwa Darul Kheir Madrasa. Soma Mama CBO ilikuwa ina take care ya kufundisha wamama dini, kufundisha watoto wao, tulikuwa tunasaidia hizo mambo na iftar, tulikuwa tunafanya a lot of charity work. But then I realized that nimeconcentrate sana na community work na sina mwelekeo, imenitoa out of who I was really, and that was an ustadha.
Sahihi.
So what I did, I niliachana na most of the program ya Soma Mama, then I focused on Darul Kheir Madrasa.
Naam.
Today Darul Kheir Madrasa has more than 200 children who are benefiting from different programs that the madrasa is holding within the Mukuru slums here in South B.
Mashallah. Sahihi. Ambayo ni mostly ni ya orphans ama ni anyone?
Yes. So Darul Kheir iko na needy kids na iko na orphans, na majority of the kids don't pay the madrasa, though si naweza kukwambia situation yao ni mbaya sana, naweza tu kukwambia they're in dire need of education, and whatever it is that it can assist them get that education.
Sahihi. Nikiuliza tu yani kwa uchache kabisa, yani what is the reason ya kukuwa na organization kama hii?
Okay, mimi kwanza, what I believe, for many years nimefanya charity work without having an organization. Coming up with an organization was when now I was to be given funds, but I didn't know where to deposit these funds za watoto.
Sahihi.
So most of the time unaona mtu anakupatia check, mtu anakuambia, "What is your organization account number?" And then I was like, haya, okay, so I need to open an organization.
Sahihi.
That was one of the reason I'll tell you. But another reason nimekuja kuona professionalism on the ground. You need to be registered, your work has to be documented in the most proper way. And then having an organization also gives you that link between you and the donors, you and the government, and the stakeholders that are involved in the projects that I do.
Naam ustadha, tukirudi katika Darul Kheir, ni jambo, ni organization ambayo inakuwa sponsored ama ni kutegemea donations from people?
Yes. Unaona Darul Kheir when it started ilikuwa it was my passion. Mi ndo nileta watoto pamoja, so mi ndo nilikuwa na sponsor. But when the kids walizidi, ikabidi niongeze idadi ya walimu. So I started looking for sponsors. Sponsors was very difficult. So what I did was I started, no, when I mean, no, I started looking for organization that can sponsor that project, which was very difficult.
Naam.
Lakini what came out for me very well is the individual donors.
Sahihi.
Individual donors came in very well for me. And right now naweza kukwambia Darul Kheir Kama ni organization inaisupport labda moja ama mbili, but majority it is individual donors that are making us stay where we are today.
Sahihi. Sahihi. Darul Khair ni unaiendesha ukiwa peke yako or you have a team?
Yeah, of course I have a team. I'm the chair lady, but because I'm the one who is more passion, who is carrying the passion, the passion is with me.
Sahihi.
So most of the time you see I'm the one who is driving it. But I have one of the strongest team. I have one of the most supportive team.
Inshallah.
At any given time, they are ready to work and they are ready to give their best to the organization.
Sahihi.
Yeah.
Mashallah. Recently tumepata kusikia unafanya walk kwa ajili ya donation ya Darul Khair.
Yeah, Darul Kheir.
So a little bit tutueleze what is the walk about?
Okay, what I can say is that Darul Kheir Madrasa has grown into, okay, Darul Kheir Madrasa has a lot of projects inside it.
Sahihi.
Because I believe as a madrasa, it should not be as boring as our madrasa time vile ilikuwaga.
Okay.
Unapata unakuja tu madrasa, kula, unapewa ile ilmu, tukule viazi na mabuyu, we go home.
Okay.
So I was thinking that apart from the ilm, we should give them skills.
Sahihi.
So right now, Darul Kheir has a football academy that is licensed, and we have all the boys there.
Mashallah.
Sasa ukiangalia boys wa pale ni 94. 94 in a football academy. Na unajua ni watoto wa mtaa. Watoto wa mtaa si ati they will pay to be in that academy. It is for you to sponsor them.
Sahihi.
We have a food program. Watoto lazima wakija madrasa kila siku lazima wale. We have other skills for the girls kama crocheting, tailoring na vitu kama hizo. We pay at Darul Kheir Education Fund. Mtoto yote ambaye amepitia madrasa na ameingia secondary, lazima nimlipie secondary fee yake.
Sahihi. Naam.
Hiyo ni a way of attracting him back to madrasa during holiday. So wataka nikulipie secondary fees, basi lazima April, December na August holiday uje madrasa.
Naam.
So we pay. Right now we have more than 50 children that we are sponsoring in Darul Kheir Education Fund.
Tabarakallah. Naam.
So ukiangalia hizi projects zote, Darul Kheir needs a center.
Asante.
And I'm doing all these projects in a rental home.
Subhanallah.
Unajua?
Sahihi.
So kuna ile struggle of space. Utakuta kuna watoto 42 in one room, 35 in another room. Hapo hapo ni ploti, watu wana, unajua tena ploti, kuna zahma ya watu, kuna kelele ya music, mtu anakuambia yeye analipa rent hapo on a Sunday when you are teaching the kids.
Naam. Sahihi. Ni kweli.
So kuna frustration mingi sana ambao tumevumilia na tumekuwa na subra sana, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie.
Amin.
So we need a community center whereby sasa tutakuwa na community health clinic, because anyone who knows Ustadha Aisha knows mimi na fundraise sana health.
Ni kweli.
Mtu akifa tuna fundraise, mtu akikuwa mgonjwa tuna fundraise. So I was just thinking if we can have a community health clinic, and then on top of it tutaeka nini? Tutaeka madrasa na tutaeka community hall, tutaeka vitu vingine ambavyo vitasaidia katika miradi za community.
Tuweke madrasa. Mashallah. Kwa hivyo umesema kwamba katika saa hii kabla center haijamalizwa, ni rental place ambayo ni au mayatima wanalala hapo ama ni kwenda na kurudi?
We are on a rental place. Hapana, hakuna kulala, ni kwenda na kurudi.
Sawa.
I'm one person that believes, mi na mayatima, lakini ni ngumu sana niwapeleke homes. What I believe is that kama mtoto ni yatima, support mamake. Alee ule mtoto. Segregating a child in a children home ina benefits zake na pia iko na madhara zake.
Naam. Sahihi.
Na hiyo among ile madhara ambazo zinaleta ni kwa ule mtoto anashindwa kuintegrate na community, anashindwa kukua with the right social skills.
Sahihi.
Unaonaga watoto wanakuwaga very, kuna ile trauma yake inakujaga nayo.
Naam.
So mimi as Darul Kheir, we as Darul Kheir support our orphans wakiishi na mama zao.
Naam.
Tunawafungulia biashara, monthly ration. Unajua kama sasa ukiangalia orphan moja wa Darul Kheir, ako madrasa, ako football academy, ako education fund analipiwa, ako pale kwa inaitwaje nyumbani anapelekewa monthly ration, mamake amekuwa empowered. Sasa it's one orphan who is getting all this benefit under one roof.
Aiwa. Mashallah.
Yeah.
Mashallah, ustadha amepata kutueleza vitu ambavyo mashallah ukifungua akili yako utaona ni vitu za kusaidia na zaidi ni vitu ambavyo vinahitajika kufanywa katika community. Ustadh, tukirudi katika jengo la Darul Kheir, ni jengo ambalo kwa ninavyoiona mtandaoni sio, yani naweza kusema cost yake si ndogo.
Yani ndio hutotueleza labda full amount, lakini inaweza kucost kama how much mpaka ikiisha yote.
Okay, this is what it is, eh?
Naam.
Unaona ghetto ama slum areas ama vile wanaita informal settlement hainaga title deed.
Sahihi. Ni kweli.
So hiyo ndio imekuwa challenge yangu kubwa. Nimenunua land pale ghetto, lakini kila donor akikam anataka documentation, anataka hiyo title deed, sijui anataka pepa za kanjo, sijui anataka pepa za nini na nini, anapata sina, niko na papers ya nini ya chief peke yake.
Ni kweli.
Mtu anaona I put millions on a 4-story building or rather 4 stories ama 5 stories, kesho ikuje bomolewa, nitakuwa sijapata ile sadaka yangu ya fidunia wala akhira.
Sahihi, sahihi.
Unanipata? So 4 donors wamenitoka hivyo, 4 donors wamenitoka hivyo, they were ready to build for me. So I'm looking at it now like this, eh? Why don't I put up container? Now the modern containers, unaona siku hizi ziko divided. You can make classrooms out of it. You can make modern clinics out of these containers.
Ehe, naam, naam, naam. Sahihi.
So nilikuwa nataka nikuwe na containers with an extension ya maybe mawe ama mabati iende up to 4 floors.
Naam. Sahihi.
Unanipata? Na ikuwe tu na steel stairs ndo watoto waweze kupata access vizuri into the center.
Ndio. Naam.
Yes, so I'm looking at a budget of 10 million. Why am I saying 10 million?
Naam.
10 million, labda naweza tumia 5 pale. Lakini kumbuka watoto wanakuwa.
Ni kweli.
Na watoto kukua, I have to have an extension program out of Nairobi, buy a land somewhere else, build another markaz, whereby huu mtoto akishafika, let's say amefika 12 years old, namchukua to the other markaz ndo amalizie.
Naam. Sahihi.
Kama ni madrasa alikuwa primary, amalizie madrasa secondary kule.
Naam.
Kama shule alikuwa primary, aende ile amalizie secondary kule. So I want it to be a continuous program, like an extension.
Naam.
So it's two in one. I'm beating two birds in one.
Mashaallah.
Yes, and I'm very optimistic because kila kitu ni dua. I've done my part, aaqiliha wa tawakkal.
Sahihi.
Nimefanya part yangu, sasa naongoja Allah subhanahu wa ta'ala anifanyie hiyo ingine biidhnillah, out of his rahma.
Amin inshallah. Na inshallah Allah atakufanyia wepesi, na sote pamoja na watazamaji wetu na ndugu zetu ambao wanapenda kheri, sote inshallah tutajumuika pamoja katika kuisupport project kama hii.
Amin.
Maanake ni project ambazo zinahitajika, na mimi naweza kuzungumza kwamba tuko katika hizi hizi slums moja. Tunaona vile watu wanapitia, tunaona mtu ambaye ni single mother, labda mtoto wake alifariki na nini, yani watu wanapitia njia tofauti tofauti. Kuna watoto ndani pale mtaani hawako katika sehemu nzuri, yani hawajajishikilia vizuri vile inavyotakikana, na si kwamba mzazi labda ni mbaya, la, muda mwingine ni kukosa na muda mwingine hana. Kwa hivyo organization kama hizi zinahitajia support na zaidi zinahitajia mtu kuleta support yake inshallah.
Thank you.
So ustadha, tukirudi katika the same same program ambayo ni kutafutia funds Darul Khair Madrasa, kuna walk ambayo umeiandaa na iko hapo mtaani.
Thank you. Yes.
Mimi kawaida yangu mimi kutembea 10 kilometers peke yake nitahitaji kuwe na gari na nisubiria ama kuwe na first aid hapo, kuwe kila kitu, lakini ustadha ameamua kwamba mashallah yeye atatembea 160 kilometers kutoka Nairobi mpaka Namanga.
Ah, nimeamua. Nimeamua. Yeah. Even if it will take me a month, niko sawa.
Kamera,
Even if it take me 30 days.
mashallah. Sasa ustadha, kwanza umeipangilia vipi?
Okay, I'm not physically fit. I can say that. But wajua penye nia hapakosi njia.
Ama ulikuwa unapiga marathon ki plani plani hatuna habari bana?
No way, no way, no way. I was just, I like, unajua, I just want to get done.
Mashallah.
Ushaifika tu mahali in life, you're like, ya Allah, I just need to settle down. Like, just settle and settle these kids and settle this project under one roof, eh?
Sahihi.
So hapo pali nimefika, hata ungeniambia nitembee hapa mpaka sijui wapi, wallahi niko ready.
Sahihi.
Me saying Namanga, okay, hii fikra imekuja, sitakudanganya akhi fillah. Sisi wamama katika dawa kupata funds si kitu rahisi.
Kweli.
Take that from me. Because hii ni space ambayo imemilikiwa na wanaume kutoka ajdaduna, kutoka mbali.
Sahihi. Zamani.
Sawa? So whenever you approach organization, Islamic organizations, wanakuambia si already tuko na project zetu. Unaambia niko na orphans, wanakuambia already tuko na orphans wetu. Unapata? Tuko na hii, yani inakuwa very difficult yani to get access to the funds in these organizations.
Sahihi.
Ukienda kwa misikiti kwenda kuwaomba wa kufundraisia, you are very lucky Who knows who.
Kweli.
Unapata? Or ukikubalika kama when we did for buying the land, tuli fundraise in Hurlingham, Allahumma lakal hamd, and it was good, eh?
Mashallah.
But now come to say we go back to Hurlingham, it was difficult again for them to put us in that list again.
Sahihi.
So ukiendaga kwa misikiti unaambiwa kuna list. Ukiangalia hiyo list, siku ile watakuweka wanaweza kukekata na next year for you kufanya hiyo fundraising.
Subhanallah.
So imekuwa very difficult. Na kila napata funds kidogo huu mwezi, inaenda salary, inaenda chakula, inaenda education program, sijui inaenda nini, unaona funds zimeenda hivyo, zimeisha.
Imeisha.
So why do I want to walk? I want to walk so that I can have substantial amount of money to start the project of the construction and biidhnillah be able to complete it once and for all.
Naam. Mashallah.
So it will not matter how long I will walk. It will not matter how much time I'll take walking. What matters is for me to achieve that goal.
Mashallah ustadha, na nikiuliza ni yani, kwa nini umefikiria utembee kilomita mbali hivyo?
Why am I walking very long? Yeah, I'm walking so that I raise the awareness that Darul Kheir wants to build a community center. Number two, to win the hearts of people out there, and so that they can understand how important it is for the people of Mukuru to have a community center.
Sahihi.
Yes. Number three is also to gain, what do you call, so that the projects of Darul Kheir get recognized, and maybe there's a donor out there that is willing to help, or maybe there's an organization out there that is willing to help but did not know about us, but now finds out about us and we are able to plug in with them.
Naam. Sahihi.
Yeah.
Naam ustadha, tukirudi katika hiyo walk, maana ni walk mrefu sana. Utatembea kilomita zote, yani mfano mwanzo mpaka mwisho, au kutakuwa na
No, nitakufa. I get dehydrated.
maana hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia baada du 160 kilometers.
I'll die. No.
Gari yenyewe inahitaji mafuta labda ya 12,000 hivi kabisa.
Sindio? No.
Naam.
What will happen is, of course, I'm not physically fit again, I keep on saying that. But mtu yote ule ako kwa dawa ataelewa, si utembea sana.
Okay.
Kwanza mi with the dawa I do and I don't own a car, mi natembea mahali yote natembea. So nadhani hata hiyo confidence ya kutembea imekam cause naweza ambiwa kuna let's say mtu amefariki mahali.
Naam.
Ni kutembea, unatembea unajua, ama ni Uber unachukua ama ni nduthi. So we are used to walking, hata we unaelewa hiyo kama dai, si ndio?
Sahihi. Ni kweli. Naam, naam.
So niko na confidence ya kutembea. Secondly, I'll have stopovers. Maybe I'll walk 10, maybe I'll walk 5 kilometers nipumzike, maybe another 10 nipumzike. So it will not matter. Maybe I'll take 7 days, maybe I'll take 14 days, maybe I'll take 1 month, but I will walk to raise the awareness.
Sahihi.
I will walk. Walking is not an issue.
Naam. So katika wewe kutembea from here to Namanga, mwanzo umesema kwamba ni ku create awareness. So mimi nataka kujua benefit yake at the end of the day.
Yeah, benefit every day there's a certain amount we put a targeted for ourselves, a target for ourselves, and for fundraising, si ndio?
Naam.
So benefit yake ni hiyo, raising awareness and reaching the target that we've put for ourselves as an organization for that specific day. So mpaka nifike 160, I expect to have 10 million.
Biidhnillah.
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 Na hii ni Ramadhan na Allah ni Karim na yeah, we expect, yeah.
So sahihi. So na the walk ni uta include watu ama ni yako mwenyewe peke yako?
I will include people on the way. So mtu yote kama for instance I'll be in Kajiado, if there's any dawa group in Kajiado, we urge them to come out, help me walk 2-3 kilometers.
Sahihi.
Alafu nikifika maybe Isinya, I get Muslims in Isinya, they help me walk kidogo hivyo.
Sahihi.
So I expect to find the youth groups in Dawa and the women groups in Dawa to help me along this road so that I can achieve it.
Mashallah, biidhnillah. Na umeweka target ya how many days exactly?
Okay. Wajua, seeing is believing. I can say, okay, I was saying 7 days, yeah? I'm going to work for 7 days, saying 10, 10, 7 days, yeah?
Naam, naam. 7 days.
But 7 days bado itakuwa ni kidogo kwangu. Maybe just say more than, maybe 10 days, maybe 10, 12 days.
12 days.
Yeah.
Na ambayo itakuwa ndani ya Ramadhan bado.
Itakuwa ndani ya Ramadhan.
Inabidi daku watu wa daku iwe dia.
Watu wataniletea daku kwa barabara. Nitalala kwa barabara, nitalala kwa gari.
Mashallah.
Yes, ama kama there's a nearby hotel that is safe, naweza lala. Inshallah.
Mashallah Ustadha, kwanza mi ni congratulate for the whole organization, the whole program. Naweza kusema ni katika vitu ambavyo ni vya msingi, naweza kutumia kauli hiyo, jambo ambalo la msingi, kwa sababu mwisho wa siku hizi donation haziendi kusaidia mtu mmoja binafsi.
Kweli.
Unajua mara mingi mtu anaona, mimi nimsaidie ule, lakini kwa nini nimsaidie? Kwa nini nimsaidie? So saa zingine kuonesha watu the reason kwamba unafaa usaidie hii kwa sababu hii ni very important, kwa sababu kuna watu wengine wamekaa pahali na wallahi sijui mimi naweza kusema kuna mtu amekaa tu pale anaongoja the downfall, anasema haiwezekani, itawezekanaje? Lakini alhamdulillah, na Allah akuzidishie kwa hilo, wewe umeonesha juhudi na mwisho wa siku imeweza kuwa ni program yenye kufanikiwa. Darul Kheir tunaona watoto wanafaidika, watoto wanasoma ndani yake, watoto kama vile ulivyotuambia wanakuwa sponsored shule wanasoma. Allah akuzidishie na ajalie ni katika mizani yako ya hasanat, na zaidi kwa bidii hiyo ajalie iwe ni ndio mwanzo wa kufungua hata mazuri mazuri.
Amin, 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 amin. Amin. Na hii Ramadhani Allah asikie dua yetu.
Amin inshallah. Mwisho kabisa ustadha, labda mtu alipenda kuchangia, atatumia njia gani?
Oh, okay. So we have a pay bill for the Waqf project, which I can say it.
Sawa, haina shida na.
That is pay bill 40 94 51. I can repeat it, is 40 94 54 1. And then account number andika madrasa.
Sahihi.
Yeah.
Naam.
Ama Waqf project.
So labda mtu akitaka kujua labda how the program zinaendeleaje na nini, ata contact.
Waqf project, yeah. All the social media projects, all our social media pages ziko very active, especially our website.
Sahihi.
Unaweza enda ukaangalia. And also if you want to contact us pia unaweza kutucontact kwa 011 27 36 63 8. Utampata dada yetu hapo anapokea simu, our secretary, at any given time. Yes. Na mi mwisho kabisa naweza kusema and mtu anaweza dhani kuwa Darul Kheir is a full time job for me. Wallahi, it's not. Darul Kheir is something that I'm so passionate about it, but I've put my full concentration to. I have my own businesses, I have my own family to take care of, I have other things I'm doing. And so I tell Muslims out there, ni nini utakwenda nao mbele ya Allah? Usimame mbele ya Allah useme hii ndio kitu ambacho Allah nimeweza kufanya when I was in dunia. Na kila mtu ako na strength yake na kuna passion yake na kuna weakness yake.
Kweli.
Angalia ni ibada gani unaweza kushikilia ukajikurubisha zaidi nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na the moment you start on it, Allah watu unajua vile anasema lanahdiyannakum subulana, Allah atakufungulia na utajipata tu every day you're making progress in what is it you're doing.
Subulana. Sahihi.
Most important thing ni ikhlas. Lazima uwe na ikhlas kwa ile kitu ambacho unakifanya, ukifanya khalisatan liwajhillah, usingoje jazaan wala shukura kutoka kwa binadamu.
Yote.
Naam.
Sahihi. Mwisho kabisa ustadha, mwisho kabisa tukimaliza, ningependa kwa sababu project ziko nyingi na umezungumzia project ya kujenga jengo hilo zaidi kusaidia mayatima na kuna wengine ambao wanakuwa funded shule na nini na nini.
Barakallahu fikum.
Mimi naweza kusema kwa wewe mwenyewe ukitueleza kuhusiana na umuhimu ya kuwa na vitu kama hivi kwa mtaa, kwa sababu kila mtaa, Shukuru, Kibera, Majengo, wapi wapi, wote kuna hizi organizations. Unaweza kuta mtu labda mtu anajiuliza tu kwa roho yake, kwa nini kuna hizi? Si watu wapeleke tu mosque wasaidiwe? Kwa nini kuwe na organization ambazo zinasaidia? Yani umuhimu wa hizi organization ni nini?
I'll tell you what, if the mosques played their role, there would be no organization out there.
Sahihi.
You take that, that is a fact. Mosques have limited their support to the community.
Sahihi.
Utapata ile msikiti, si msikiti ile ilikuwa at the time of the Prophet, peace be upon him. Msikiti imekuwa pali ya mayouth wakuje waswali, wamalize, waondoke. Watoto wasikuje kucheza kwa msikiti, watachapwa. Wamama hawapati the right durus in the msikiti. So msikiti imekuwa very limited. Whatever it is it's doing for the pale mtaani inakuwa very limited.
Sahihi.
Lakini because the people of the community, hao ndo kile kiviatu ambacho wanakivaa kinawabana, hao ndo wanajua shida zao, hao ndo wanajua uchungu iko wapi, hao ndo wanajua like the challenges, they're the ones who are facing the challenges. Hao watu wa community ndo wameamua, you know what, let us come up with organizations to see how well we can help ourselves.
Sahihi.
So organization ni kitu mzuri, bora tu isiwe imekuja riaan ama umefunga organization kukuja to use and misuse the people, the beneficiaries, because that is what we can see today. Take Kibra for instance, 5,000 organization, but Kibra is almost the same state that it has been 20 years ago.
Sahihi.
Unapata? So what we can say is that, okay, open organizations, but make sure that it ina benefit wale watu at the end of the day, yeah.
Kweli.
So for the Muslim youth wale ambao wanafungua this organization, nimekuwa very happy with them this year and last year and the other years, whereby, yeah, and I also said that my youth round hii wameamua hao ndo watachukua projects za mtaa.
Sahihi. Inshallah. Za mtaa.
Na they are doing a spectacular job. They are doing so well, mashallah. We can even see how well it is doing. Can you believe imefika mahali leo iftar inateremshwa, haiteremshwi kwa msikiti, inateremshwa kwa organization.
Allahumma barik. Naam. Allahu akbar.
And there's a mosque in that place. So which means that organizations, the youth organizations wamejitambua, wamejiamini na wameweza kuachieve, yani what can I say, wameachieve ile goals walikuwa wanataka in terms of empowering their communities.
Mashallah ustadha, mwisho ilikuwa ni nimesahau kuuliza hapo nyuma, umefungua hiyo Darul Kheir Center Mukuru kwa Mukuru Fatanyayo.
Mukuru fuata Nyayo.
So labda wewe ulikuwa unaishi hapo ndio ukaona inahitajika kufanywa hapo, au umekuja mwenyewe ni wakuja?
Hapana. Born and raised in Eastleigh, karibu na Calif. Kila siku nasema mi ni mtoto tulikuwa tukikuwa California tutakwenda kula viazi Majengo.
Mashallah. Mashallah.
Pale kwa Ustadh Bella. Ustadh Bella is my teacher. Mi ni mtoto wa mtaa pale California Majengo, Biafra. So ninajua maisha ya mtaa. So when nilikuja huku sisi ndo tulihamisha wazazi wetu kutoka Eastleigh tukawaleta huku. Tulipoanza kupata kazi tumeomoka kiasi, tukawatoa tukawaleta South B.
Mashallah. Haya.
Unapata? So nilipokam South B, ughetto bado iko ndani yangu. Kenda kutafuta ghetto, kenda kutafuta watu, nikapata ni wale watu wanahitaji zaidi ile ilmu niko nayo ni wale wa Mukuru.
Sahihi.
So me, I'm not from Mukuru, but I'm a neighbor to it, but my heart is there.
Sahihi. Is there. Mashallah.
Roho yangu yote iko pale.
So mashallah, ulivyofungua wali, how did they take it?
Of course from a stranger they were like, okay, we don't know her, najua, but of course vile nabonga nao wanajua, huyu anajua Sheng, inamaanisha huyu ako rada kiasi, okay, ako na nia nzuri kidogo kidogo hivyo hivyo. Walinipiga vita sana, ni kama tu dawa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, utapigwa vita mtu wangu, cause hakuna vile msee anaweza toka nje akuje kutu benefit na hakuna kitu anatoka nayo hapa.
Ni kweli, kweli. Ni kweli.
So hiyo mpaka yani years later, 15 years later, sasa ndio wanaelewa, ala, by the way, mpaka leo ustadha hajanunua nyumba, mpaka leo ustadha hana gari, mpaka leo ustadha hana, yani she's still the same person 10 years down the line.
Ni kweli.
Ndio wamekuja kuelewa wenyewe huyu hajakuja kubenefit, amekuja kubenefit watoto wangu, watoto wetu. Sasa ile watoto wamekuwa hufadh of the Quran, sasa ile watoto wamejoin secondary with hakuna mama yani hashughuliki ila na pesa tu kidogo, maybe umfanyie tu shopping kidogo, but we take care of everything. Sasa ndio wamekuja kurealize yenyewe ustadha alikuwa serious.
Mashallah ustadha, barakallahu fiki. Allah akuzidishie na zaidi ya kufungulia katika yote unahitajia.
Amin, amin. Thank you.
Na inshallah ikifika ni siku ya walk akuwezeshe sio 10 million peke yake, basi hata 20 million na zaidi iweze kupatikana inshallah.
Amin. Amin, amin. Allah tupatie yote yote, tujenge, tujeze marakiz, tujenge markazi ya watoto wetu.
Mashallah.
Amin, amin.
Itabidi uanze na mazoezi pia kabisa, maana kutembea ufungue fungue mwili kidogo inshallah.
Nowadays I go to the gym. Nitapunguza inshallah.
Inshallah.
Khair.
Barakallahu fik ustadha kwa kutupatia muda wako na zaidi kwa kutupatia these touching stories ambazo zinahitaji kusikika pale nje. Kwa hiyo nimeshukuru mpaka hapa umevumilia na sisi, umepata kumsikia ustadha. Najua hujaboeka kumsikia bana, mimi sijaboeka. Nauliza swali lakini natamani aongee 30 minutes ndio nipate kumsikia akizungumza Kwa ufasaha zaidi. Mashallah ustadha, nimeshukuru kwa muda wako.
Thank you.
Allah akuzidishie na akufungulie zaidi.
Barakallahu fikum. Amin, amin. You too, na wewe kwa programu yako Allah akupatie ile unataka na ikuwe kheri kwako fi dunia wal akhirah.
Mashallah, tuko pamoja. Amin inshallah. Amin.
You benefit them na ikuwe ilman nafi'an.
Amin inshallah.
Amin. Shukran.
Mpaka tutakapokutana baada ya walk au kabla ya walk pia inshallah.
Or during the walk.
During the walk inshallah. Barakallahu fik wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.